Uhuru Kenyatta wants Kenyans to be given a free hand to determine who among the over 10 presidential aspirants will be the ultimate occupant of State House as Kenya's fourth president. His contention is that technical as well as artificial barriers were already being erected for some of the so-called frontrunners in the race to State House.
Mtu anasema wewe Uhuru huna haki ya kutafuta kwa sababu wewe ni Mkikuyu na Kibaki ni Mkikuyu. Kwani tulizaliwa kwa tumbo moja? Si mimi nilizaliwa na fikira zangu na yeye na zake. Yeah? Kwa nini mimi nikose kwa sababu amepata?
Addressing the National Alliance supporters in Loitoktok, Uhuru maintained that even some of the emerging legal issues surrounding his candidature on account of the post-election violence cases at the ICC would not stop him.
Msitawatafutie wengine makesi ati ya kujibu ndio wasiwe kule. Wacha wananchi wenyewe waamue hao ni namna gani.
The de facto United Republican Party leader William Ruto was pitching tent in Maralal, where he indicated he would push for the army to be included as part of the security apparatus during the next general elections to ensure Kenya does not return to chaos.
Serikali ihakikishe ya kwamba jeshi la polisi na jeshi la army wajumuishwe katika kuweka usalama katika taifa letu. Tunaelewana?
Noah Otieno, KTN Prime.